Katika Kristo, Dominika ya pili ya Kwaresima, na wageni mbele yenu simulizi hadithi moja, ingawa sifahamu chanzo chake. Mapacha wawili, Kurwa na Doto, mtoto wa kike na mtoto wa kiume, wapo kwenye majibizano katika tumbo la mama yao. Dada anamwambia mdogo wake, nina uhakika kwamba kuna maisha baada ya kuzaliwa, na mdogo anapinga na anamjibu, hapana dada yangu, hapa ndiyo mahali petu pa kukaa, pana giza alafu pazuri, hakuna anayetuona na hatuna kitu cha kufanya kuliko kushikilia vizuri kwa kamba kitovu ambacho tunalishwa. Lakini Kurwa anasisitiza na kusema, mimi nina uhakika kwamba kuna mahali pazuri kuliko giza la hapa. Zaidi ya hayo, tutakuwa na mwanga na uhuru wa kuzunguka. Hata hivyo, alishindwa kumnadi mdogo wake. Kisha baada ya kitambo, baada ya ukimya, alisisitiza na kusema, nina kitu cha kusema na ninaogopa hata hicho hutoamini, lakini nadhani kuna mama. Kwa maneno hayo Doto anakasirika. Mama, unasema nini mama? Hatukumuona mama mimi na wewe. Ni nani aliyekuloga kichwa chako na kusema kwamba kuna mama? Kama nilivyokuambia, mahali hapa tunavyo vitu vyote na hivyo turidhike navyo. Hatimaye Kurwa anamwambia Doto, je, wakati mwingine ujisikie shinikizo hili kwamba wakati mwingine sio mzuri sana na hata kuhisi uchungu? Ndiyo, nakubali. Nini pekee special kuhusu hilo? Bena Vema anamjibu Kurwa, nadhani shinikizo hili linatuandaa kwenda mahali pengine, mahali pazuri kuliko hapa, ambapo tutamwona mama yetu ana kwa ana, uso kwa uso. Ufikiri kwamba jambo hili ni la kushangaza? Wapendwa katika Kristo, wakati Doto aamini katika maisha nje ya tumbo aliloishi Kurwa, yani dada yake, anaamini kile asichokiona, kusikia na kugusa, maisha nje ya tumbo la mama yake. Sisi ni kama mapacha, tunajua kwamba maisha ya hapa ni mapito tu, maandalizi kwa ajili ya uzima wa milele. Tunaishi katika wakati mgumu. Dunia yetu imejaa maumivu na mabaya, misiba, matukio ya kutatanisha na maumivu yamekuwa sehemu ya maisha yetu. Pengine ajali, pengine magonjwa, pengine madhara, pengine majeraha ya kimwili na ya kiroho. Na tunaona watoto wameathirika na vijana nao pia, na zaidi ya hayo yote familia nyingi zimesambaratika. Mbele ya magumu ya namna hii, tunahitaji kukumbuka kwamba maisha yetu hapa duniani ni safari tu. Sisi ni mahujaji kuelekea Yerusalemu wa mbinguni. Kama Kurwa pacha ambaye hamoni mama yake, lakini anasikia kwamba upo, basi tunaamini katika uzima wa milele ambao tutakuwa nao hata kama hatuwezi kuona au kugusa. Wapendwa katika Kristo, katika Dominika ya pili ya Kwaresima, Mama Kanisa anaweka mbele yetu tukio mojawapo muhimu sana katika maisha ya Yesu. Ndio maana kila mwaka ABC ya Kwaresima Tuna Injili hiyo ya kadiri ya Mathayo, Marko na Luka, lakini tukio lenyewe linaonekana kama fumbo. Ili kuelewa vyema metamorphosis maana yake mabadiliko hayo aliyopitia Yesu, tuone kwanza mazingira yake. Kadiri ya Injili ya Mathayo, tukio lilitokea siku 6 baada ya tukio la Kaisaria Filipi, mahali ambapo Yesu anawauliza mitume wake, watu hunena mimi kuwa ni nani? Alafu ninyi mnasema mimi kuwa ni nani? Baada ya siku 6 kadiri ya Mathayo. Luka anasema lilitokea baada ya siku 8. Wanataka kutuambia kwamba tukio lilitokea juma moja baadaye. Tarehe sio muhimu, muhimu ni kwamba tukio lilitokea. Kadiri ya mapokeo, tukio la kugeuka sura lilitokea juu ya mlima. Hatujui jina lake, lakini katika mapokeo wanasema jina la mlima ni Tabori. Mathayo anauita mlima mrefu. Wakati nilipoenda kuhiji nchi takatifu miaka 13 iliyopita, nilikuwa na bahati ya kwenda mahali hapa na kusali katika kanisa la Kung'ara sura Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo mimi naona wakati nilipotangaza Injili nilikuwa nafikiria kwamba nipo katika kanisa lile mahali ambapo Yesu aligeuka sura na mimi kutangaza Injili hiyo. Kitu gani kilitokea hatujui, lakini hatuna budi kuabudu na kutoa heshima zetu wakati tunapotafakari tukio hili la pekee lililotokea katika maisha ya Yesu. Mathayo anasema kwamba mavazi yake yakawa meupe kama nuru, yaani mavazi yake yaling'aa isiyo kawaida. Na wakati tukio lilipoisha, wingu likawatia uvuli. Kwa Wayahudi, wingu ni alama ya uwepo wa Mungu. Hayo yote yaliyotangazwa katika Injili ya leo ni muhimu sana kwetu sisi kutafakari kwa nini Mama Kanisa anaweka Injili ya leo mbele yetu katika Dominika ya pili ya Kwaresima. Ni katika wingu Musa alimkuta Mungu. Ni kwa njia ya wingu Mungu alijaza maskani. Ni kwa njia ya wingu utukufu wa Mungu ulijaa hekalu wakati Sulemani alipotabaruku hekalu la Yerusalemu alilojenga. Na pia Wayahudi waliamini kwamba wakati Masia atakapokuja utukufu wa Bwana utaonekana hekaluni katika wingu. Hivyo kushuka kwa wingu kuliashiria kwamba Masia ameshakuja. Sasa kugeuka sura, kung'ara sura ina maana mbili. Ya kwanza, inaashiria kitu cha pekee kwake Bwana wetu. Yesu alitakiwa kuchukua uamuzi kwa hiari, alikubali kwenda Yerusalemu, yaani maamuzi ya kuchukua msalaba kwa hiari. Alitaka kuthibitisha kwamba uamuzi wake ni sahihi. Hivyo juu ya mlima uamuzi wake ulithibitishwa na mashahidi wawili, Musa na Eliya walikuwepo pale, mitume. Wakati Yesu alipowaambia mitume kwamba yupo njiani kuelekea Yerusalemu kufa, walipatwa na shaka bumbuazi, kwa sababu walidhani kwamba huyo atakuwa Masia atakayewakomboa kutoka katika utumwa wa Rumi. Hivyo walishikwa na hofu fulani, walakini kile walichokiona mlimani kiliwapatia matumaini, kwa sababu walisikia sauti ya Mungu kuthibitisha kwamba huyu ndiye mwanaye mpendwa wake. Kugeuka sura pia kuliwafanya wawe mashahidi wa utukufu wa Kristo.
Shahidi maana yake kwanza unaona, baadaye unathibitisha. Basi hapa mitume wanaona utukufu wa Kristo na wanatafakari mioyoni mwao, na watasema wakati wake kile walichokiona baada ya ufufuko wake. Wakati walipoanza kushuka mlimani, Yesu anawapa onyo, hawapaswi kumwambia mtu yoyote yale walioyaona. Yesu alijua kwamba kwenye akili yao bado waliendelea kumsubiri Masia, yule ambaye atakuwa mtawala wao, yaani Masia wa dunia. Kama wangeanza kusema yale ambayo waliyaona mlimani kabla ya mateso, kifo na ufufuko wake, basi kila kitu kingeenda kinyume na kile Bwana alichowafundisha. Mitume walitakiwa kwanza kujua maana halisi ya utume wa Masia, na wangejua hivyo kwa msalaba na ufufuko wake tu. Kwa njia ya ufufuko wake, wakati wanapogundua umasia ndio nini, wangeweza kutangaza utukufu wa walioona huko mlimani. Hata hivyo, walionekana kwamba walikuwa usingizini. Tumeambiwa hawakuelewa vizuri ujumbe wake Bwana, yaani mateso, msalaba wala ufufuko wake. Wakati walipomsulubisha hawakumwelewa na utume wake. Sio kosa lao, kwa sababu walikuwa wanafikiria kwamba umasia wake Yesu ni wa dunia hii, na basi walishindwa kuelewa mafundisho yake. Kung'ara sura Bwana wetu Yesu Kristo kuliwaandaa mitume kukubaliana na kikwazo cha msalaba. Mambo hayo walielewa baada ya ufufuko wake tu. Wapendwa katika Kristo, Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 katika kitabu chake kinachoitwa Jesus of Nazareth anasema kwamba maandiko lazima yasomwe upya katika mwanga wa mateso ya Bwana, na inapaswa kuwa hivyo daima. Tunapaswa kumwacha Bwana ili atuongoze katika maongezi na Musa na Eliya. Kuelewa maandiko upya, sisi daima tunapaswa kujifunza kutoka kwake Bwana mfufuka. Bwana amejenga maskani yake pamoja nasi, na hivyo amezindua mwaka wa umasia. Uthibitisho wa Bwana kwamba Yesu ndiye mwanaye inafuatiwa na amri, msikilizeni yeye. Kwa hiyo tumealikwa kumsikiliza Bwana Yesu mwenyewe ni Torah au sheria au kanuni. Katika amri ile imefichika maana ya tukio lile. Mitume waliambiwa kumsindikiza Yesu wakati aliposhuka mlimani na kujifunza upya kumsikiliza yeye, utii wa neno, neno ambalo lililoandikwa katika maandiko, utii. Neno alifanyika mwili akakaa kwetu, utii, kulisikia na kuishi neno hili, kumsikiliza yeye na kufanya mapenzi yake. Ingawa niliwaambia nia ya mama kanisa kuyaweka masomo hayo mbele yetu, kuna lengo lingine, yaani masomo hayo yanalenga moja kwa moja wakatekumeni. Sijui wapo hapa, mimi sijui, lakini masomo hayo yote tukumbuke kwamba ni kipindi cha Kwaresema. Kwa namna ya pekee Injili na somo la kwanza linawalenga wakatekumeni ambao wanajiandaa kwa ajili ya kupokea sakramenti za kuingizwa katika kanisa. Ingawa siku hizi parokia nyingi hazina maandalizi ya karibu kwa wakatekumeni, Mimi nilijua kwamba huko Uyole mwezi mzima kila siku walikuwa na mafundisho wakati wa Kwaresima kujiandaa. Sadaka kubwa, walipaswa kuja kanisani kukaa mbele namna hiyo namna hiyo. Siku hizi mambo hayo hatuyaoni sana, lakini hatupaswi kupoteza maana ya hizo zote. Zamani Kwaresima ilikuwa kipindi cha pekee kwa wakatekumeni kujiandaa kuzipokea sakramenti. Kama wakatekumeni wapo wa kubatizwa kesha la Pasaka, wanapaswa kuwa mstari ya mbele kanisani na kujiandaa vizuri kwa ajili ya siku yao. Injili ya leo inawaalika wakatekumeni kwamba wanapaswa kugeuza maisha yao kama Kristo na wanaitwa kumetameta kama Kristo kwa tabia yao wakati wanaambatana na Kristo. Wameitwa pia kutega masikio yao na kumsikiliza Kristo, wala si mambo ya dunia ya zamani. Kumsikiliza Kristo maana yake kujifunza maandiko, kushika amri za Mungu, kuishi imani kwa maneno na matendo. Ni lengo sasa. Umeelewa kwa nini Mama Kanisa anaweka mbele yetu injili hiyo kwetu sisi? Kila mmoja wetu tumeitwa kumsikiliza Bwana na kugeuza maisha yetu katika kipindi hiki na kuwa wapya, na kwa namna pekee inaenda moja kwa moja kwa wakatekumeni ambao wanajiandaa kwa ajili ya kupokea sakramenti ya ubatizo kesha la Pasaka. Wapendwa, tuombe ili tuweze kupambana na maumivu ya maisha na kuonja uwepo wa Mungu katika ulimwengu huu na kuelewa kwamba Yesu ametoa uhai wake kwa ajili yetu sisi. Pia tuombe ili tusidanganywe na furaha batili na ya muda inayotolewa na dunia hii mbele ya furaha ya kweli ambayo Mungu hutupa katika uzima wa milele. Kwa imani tunaweza kuona kile ambacho hatukioni kwa macho yetu. Kurwa katika hadithi ya mwanzo alijua kwamba kuna kitu zaidi ya yale ambayo tunayoyaona, kusikia na au kugusa. Petro, Yakobo na Yohane juu ya mlima waliitwa kuangalia zaidi ya kuonekano wa Yesu na kuona utukufu wa baadaye katika ufufuko wake. Amina.